Kwamba kakake Diamond Platnumz Ricardo Momo alifunga ndoa, na siku ya jana, yani usiku wa kuamkia leo, alikuwa akifanya sherehe kwa ajili ya ndoa hiyo ambayo alifunga siku kadhaa nyuma. Sasa kwenye hiyo sherehe of course walialikwa watu wengi, lakini wengi walikuwa ni family member, haswa haswa kutoka WCB, akiwemo Diamond Platnumz mwenyewe ambaye aliambatana na Zuchu wake, huku walikuwepo watu wengine kama wakina D-Voice na members wengine wa WCB. Sasa kwenye hiyo harusi of course ilitawala mengi, tashtiti ni nyingi, lakini kilichovutia zaidi ni upande wa zawadi ambayo Diamond Platnumz aliitoa kwa kaka yake. Diamond anasema ya kwamba amechoka kugawa magari na sasa hivi amempatia kaka yake nyumba na amempa nafasi ya yeye kuchagua ni nyumba namna gani anaitaka, then amwambie mwanasheria kuanzia siku ya leo ninavyozungumza na wewe na kuendelea itakuwa ni nyumba yake. Hebu shuhudia yale ambayo yalijiri, lakini na zawadi ambayo aliitoa Diamond Platnumz kwa kaka yake Ricardo Momo.
Jambo tunazungumza sasa, mimi nataka nimwambie kakaangu Ricardo Momo sina kikubwa sana katika mambo ya matatu yeye mwenyewe achague, na niliweka hii nadhiri yangu tangia mwaka jana, nadhani si mwaka juzi. Yeye ataangalia kuna nyumba iko Salasala, kuna nyumba iko Kunduchi, kuna nyumba iko Madale. Atachagua anayotaka ichukue ya kwake. Kwa zawadi yangu. Na nilikuahidi hilo, nadhani tulizungumza mwaka jana, mwaka juzi, nikwambia shachoka kutoa magari sasa hivi. Kwa sababu unatoa ajali tu. Kama kweli tunapendana, tusaidiane vitu ambavyo vinaenda. Najua uwezo unao kakaangu wa nyumba na kila kitu, lakini kama mdogo wako, mchango wangu ni huo. Naomba upokee kutoka hapa au asubuhi mpigie Frenki mwanasheria wangu, chukua japo ndugu akuandikishe, ichukue. Utachagua kuna ya Kunduchi, ya Salasala au ya Madale utakayoipenda ya kwako, chukua. Asante sana.
Inaitwaje kitaalamu? Itwaje mama tuwe kwa wai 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 wai. Sweetie sweetie bubblegum. Yani yum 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 yum. Ni mapenzi.